To go to another project. David said to me that he wanted to start a program in Juru, which is a village in Nakivale. And I said, "No, no, I have done three times tried to set something up in Juru. And I don't."
Ninakumbuka ya kwamba wakati David aliniambia kwamba tuko tunafundisha Juru, nilimwambia David, sipendi kusikia habari za Juru kwa sababu nimepeleka mafundisho Juru mara tatu, hakuna kitu ambacho kilifaulu.
But he insisted, and I went with an open mind.
Na aliendelea kuniambia hapana, tupime mara ingine, na hapo nikafungua moyo wangu kwenda huko Juru.
Many women, all women came without husbands. And from a heavy feeling, the joy was almost instant in receiving the wisdom of 3P as shared to us by Sydney Banks.
Na huko Juru wamama wengi ambao nimekutana nao, wengi wamekwisha kupoteza mabwana zao, lakini kitu kia ajabu nilipoona walipokea mafundisho haya wakiwa na furaha kubwa kwenye midomo yao, na imenifurahisha sana wakati walipokea mafundisho haya ambayo ilianzishwa na mwalimu mkuu Sydney Banks.
And the women touched me that I felt I had to feed them as a celebration.
Na wamama wa Juru walichukua moyo wangu, walinifurahisha sana, na ilikuwa mara ya kwanza nikasema ya kwamba hata tutumie kwanza chakula pamoja, tufurahi pamoja.
And then the women let me know that they would like a youth program.
Na wamama wa Juru wakaniambia kwamba tuna watoto, ingekuwa vizuri tukuwa hata na programu ya kufundisha watoto wetu, kwa sababu wanahangaika sana.
And three women from Juru said they would teach along with Jean Paul and David, and I would come once a week, once a month.
Na Juru wamama watatu wakajitolea wakasema ya kwamba sisi tutaanza kufundisha watoto, na mie pamoja na David na Jean Paul tukaungana wao pamoja na nafundishaka wale watoto huko Juru kila mwezi mara moja.
And we got Sahara Asks and Sahara Teaches What is Love books for the older youth and the younger youth. Two different groups.
Nikawatumia vitabu kwa sababu hao watoto wako katika kundi mbili. Kuna kundi ya watoto wa miaka 5 mpaka miaka 10 na kuna watoto wa miaka 11 hadi 18. Nikawapatia vitabu ambavyo viko tofauti. Kitabu cha kwanza cha wale wadogo ilikuwa Sahara anafundisha kuhusu upendo, na wale wakubwa walipata kitabu cha Zahara ambao kinasema Zahara anauliza upendo ni nini.
And then a lady who was having trouble with alcohol became the leader of the Alcohol Healing Group.
Na vile vile huko Juru kulikuwa mama ambaye alisumbuliwa miaka mingi na ulevi wa pombe, na huyu mama akapokea mafundisho vizuri, na hivi akajitolea kuwa kiongozi wa mafundisho yetu ya uponyaji kuhusu ulevi.
This is an example when the love keeps growing, keeps going higher, it creates dreams that come true.
Na hiyo ni mfano wa kusema ya kwamba wakati upendo unapokomaa zaidi na zaidi, unafikia malengo au ndoto za watu.
So let us hear from one or two of the women in Juru.
Basi acha tukaribishe mwalimu mmoja wa watoto kutoka huko Juru apite ili apate kuongea. Karibu sana.
Jambo.
Kwa majina ni Aweza Brigitte.
I'm called Bridget.
Niko mkimbizi kutoka RDC Congo.
I'm a refugee from the Democratic Republic of Congo.
Na hivi sasa tuko hapa Uganda Nakivale Juru.
Today I'm living in Nakivale Refugee Settlement in Juru.
Ninashukuru sana sana tena sana kwa sikukuu ya leo nzuri kwetu.
I'm very happy for the show of today.
Hari wametuletea wageni, tunawashukuru sana, Mungu awabariki.
We will thank you so much to bring many people in this show. May God bless you.
Kwa kweli tunamaliza na Hari mwaka mzima.
For now, it is 1 year Harry is sharing with us.
Tunamshukuru sana kwa mafundisho ametupatia ya mwaka mzima.
Thank you so much, Harry, for the whole year you have been sharing with us.
Wakiongozana na Papa Jean Paul pamoja na Papa David.
They have been committed themselves together with David and Jean Paul.
Kwa kweli wakati tulitoka Kongo tuko na pressure za mingi sana.
The time we came to Uganda from Congo, we were not good. We had a lot of challenges in our hearts.
Hata na wandugu zetu wengine wenye walifika hapa walipokutana tena changamoto za hapa, maisha mabaya, na wengi walienda na kufa tena na pressure.
We fled because of the war. Then when we came to Uganda, we faced other challenges too.
Lakini sisi tulibahatika kupata mafundisho ya kanuni tatu kutoka kwa Hari.
But I can say we are very lucky because even if we fled because of the war, but we met Harry.
Na hii mafundisho imetusaidia sana, imetutosha pressure.
The sharing of three principles has helped us very much.
Imetufundisha kuhusu msamaha, imetuhusu kuhusu vitu mingi sana, na tena tumejisikia kurudia uhali yetu ya umutu.
We have learned so many things. We have learned how to forgive, to forgive ourselves and to forgive others.
Hii mafundisho ya kanuni tatu imetupatia akili, imetupatia dhamiri, imetupatia na mawazo, na pia imekuwa dawa kwetu.
The sharing of three principles, it has helped us very much to remember that we have a consciousness in us.
Sasa hakushokea pale wakati watoto wetu tumpatie swali ya watoto wetu kisi wanasumbuka ndani ya kiwanja, wakisumbuka na kufanya makazi tofauti mbalimbali zenye zihusika na miaka yao.
And there is a time when Harry was sharing in Juru, we talked to him about the issue of our children. We have the children, some of them are orphans, they don't have parents, and some of them, they are living with the single mothers. And these children, people were using them like labor exploitation while they are young.
Hao watoto walikuwa wanaanza watumikishiwa kazi mbalimbali za mubaya, miaka 16 kushuka, unakutana mtoto kulikuwa anamchimbisha mawese na wengine
Many people, they were using our children sometimes to dig the pit of toilet in order to give them something like food only per day.
Wengine watoto wako wanavuta bangi na wengine wanakunywa pombe,
And because of that situation, some of these minors, they started drinking, and others, they were even smoking marijuana.
wengine wanashinda wanawalimisha asubuhi mpaka saa 7 bila kupumzika,
Other young children, they were taken by other people to use them in their gardens.
na wengine wanatumiwa kubahari kwenda shota maji, unakutana mtoto anasoma vidoo 12 kusiku na ni mbali sana.
And the others people, they were using them to fetch water in order to give them something they can eat.
Ndio sasa Hari amewaleta kuwafundisha na amewakusanya na kuanza wapatia tena nao mafundisho, na sie pia tumejitoa mama watatu kusaidiana na Hari kwa kufundisha wale watoto.
But we are very happy because Harry accepted our demand, because we asked him if we can start sharing with the children.
Na sasa watoto wametulia, wametulia kabisa, na wamama wanapana ushuhuda kama watoto wanabadilika, na wenye walikuwa wanaanza haribika wanaanza kuja kwa nafasi.
But today there is a big change in these children. They have changed completely. And even their parents, they are coming to testify to us that there is a big change in their children.
Na wale watoto wanaisha fika zidi ya 100.
Now, we have many of them, more than 100 children that we are teaching every Saturday and Sunday.
Shida sasa tunao
Hari amewapatia vitabu na pia wa mingi wamepewa vile vitabu hawakusoma na hawajue soma na hawasomake mpaka saa hii.
na kuandika.
We thank Harry very much because Harry sent us a lot of books.
Hawajue soma na kuandika.
But unfortunately, most of these children cannot write and read because they are coming from the war zone where they were not able to go to school.
Basi.
Ingekuwa vizuri watusaidie tupate namna ya kusoma.
Ingekuwa vizuri kama kungekuwa mwae tupate gizi yenye wanawezi soma, sababu senye tuko tunafundisha, tuko nabafundisha, tunekela chini ya muti, jua na mvula vinatupigia pale, tunakosa kwa kukimbilia.
But we are ready to support the children. We have already set a program of catch up where we are going to teach them how to write and read. But the big challenge is that we are learning under the tree. There is no any shelter. If it is rain season, we are having problems. When it's too much sun, we are still having problems because we don't have any shelter in that place where we are teaching them.
Kwa hivyo tunashukuru atuache
Kwa hivyo tunashukuru sana, tunawashukuru sana kabisa
hali asichoke.
na Hari asichoke kuendelea kutusaidia sababu tumepona pia na watoto wetu wamepona, na tena ametuhudumia kiroho na kimwili kabisa. Tunamshukuru, asante,
We are very thankful to Harry to accept to introduce this program to us. It has really helped our children. Thank you so much.
asante.
Thank you very much. Maybe one more woman from Juru, maybe about alcohol or something, or how the community has developed. One quick one. If it's
Labda tutapata mama mwingine mmoja kutoka Juru anaweza kuongea juu ya alcohol au jambo lingine ambalo ameliona limefaulu huko Juru kupitia mafundisho yetu ya kanuni tatu.
Sio tusema juu alcool.
Jambo. Kwa majina ni Elizabeth Mapendano.
I'm called Elizabeth Mapendano.
Bo, nimeshukuru sana kwa wageni yetu, tunasema karibu sana, tunafurahi kuwaona.
I'm very thankful to all our visitors today in this show, and we welcome you all.
Bo, mie wakati nimetoka kwetu nimepoteza mpendwa wangu na watoto yangu, kichwa changu kikaharibika.
The time I left Congo, I lost my husband and almost all my children, they were killed. And also I started suffering mentally.
Wakati kichwa kimeharibika, nimeenda tia pombe, nimekunywa pombe na nimepoteza mafikiri yangu juu ya pombe. Basi na hivi tumekimbia mpaka leo.
Usiambie
Because of such challenges, I got lost in myself and I decided to start drinking too much.
Wakati nimefika hapa, nimekutana mafundisho ya kanuni tatu, nimekutana walimu David na Japolo na mwalimu wetu mkubwa Hari. Nimeshukuru sana kwa mafundisho tumesoma.
While I was still in that issue of drinking, one day I met David and Jean-Paul who were sharing about the use of thought. And one day, Harry also came into our sharing.
Ile mafundisho ilinionya, imenionyesha upendo ndani mwangu na upendo kwa watu wengine. Andu kama nake leo mimi najisikia ndani mzuri sana.
The sharing of three principles has helped me very much because I have discovered something very important I didn't know because I hated myself. I thought maybe I'm useless, but I learned something very important, love and forgiveness.
Basi ile pombe nilikuwa naona kama imeniharibisha, nimepoteza mafikiri, niliona kama mimi napoteza upendo ndani mwangu. Wakati nilikuwa sikumbuke tena na kunawa maji na kutafuta nguo ya kuvala, niliona kama nimepoteza mafikiri yangu yote.
I was drinking too much. I could not even take a bath. I could not even wash my clothes. I was smelling and looked dirty. That's because I forgot something very important, love of myself.
Lakini mafundisho ya kanuni tatu imenipatia upendo, mawazo yangu imerudia pa nafasi, mafikiri yangu imerudia pa nafasi, mawazo manake na zamiri zote zimekuwa ndani mwangu. Nilisha shukuru, na hata leo niko naenda kuongoza wengine pa nafasi wanapokuwa.
The sharing of three principles has taken me back home. Now I'm in my home. I know how to love others. I know how to love myself. I know how to quiet my mind. I know that the big issue was the wrong use of my thoughts. As today, I am sharing with many people around our village about the three principles.
Basi mimi nashukuru kwa ile mafundisho, mimi nashukuru Hari mwenye alituletea wageni kuona mkutano huyu, na mimi nashukuru wageni wetu kukuya kutuona. Basi na Mungu wetu mkubwa sisi sote atubariki.
It is my appreciation to Harry and all our guests today. May God bless you.
And Harry wants to say that he loves the women in Juru and he wants to see their smile and show their love to him.
Harry anasema ya kwamba mi napenda sana wamama wa Juru kwa sababu ninataka wale wamama wakuwe na kicheko midomoni kwao.
It is a love affair. Okay.